Huko mkoani Arusha inaelezwa kuwa mwanamke mmoja ambaye jina lake halijafahamika kwa haraka amejinyonga kwa kile kinachodaiwa kukosa fedha ya kurejesha marejesho kwenye kikundi chao, yani kikoba.
Jana jioni alikuja kazini kwangu pale, mimi nauza vichwa vya kuku hapo. Akaniambiaje, Mama Daudi? Nikamwambia niambie. Akaniambia mimi nimetoka sokoni sasa hivi. Amefatana na mjukuu wake. Akamuuliza, mbona leo bibi umekuja mapema? Akamwambia nimekuja mapema ili nifanyeje, nikuwahi. Akachukua kichwa cha kuku, akasema anakuja kusonga ugali, mtoto hali maziwa. Basi nikamwambia basi chukua kichwa cha kuku, mtoto akawa analilia firigisi. Nikachukua firigisi nikaipasha moto. Basi nikawa nimempashia moto nikamfungia. Nikamwambia chukua na hii firigisi, akafanyaje? Akalia na ugali, akasema haya. Akapiga hatua mbili, hatua tatu, akaniambia lakini sijajazia nini rejesho. Nikamwambia usijali, maana marejesho yetu ni leo Jumatatu. Nikamwambia usijali mpaka ifike kesho, rejesho utakuwa umeshajazia. Akaniambia haya. Akaondoka na mjukuu. Sasa kilichoendelea mimi sijui.
Hii imejiri huko Arusha. Hali ya sintofahamu imeibuka jijini hilo. Hali ya sintofahamu imeibuka kwenye jiji hilo baada ya mwanamke mmoja ambaye jina lake halijafahamika kwa haraka kudaiwa kujinyonga kwa kile kinachodaiwa kuwa ameshindwa kurejesha pesa ya vikoba. Moja ya mwanakikundi mwenzake ameiambia Mandai TV na mandaitv.com kuwa marehemu alifika kwenye eneo lake la biashara, kwani yeye anauza vichwa vya kuku, na kumlalamikia kuwa hana pesa ya marejesho na hajui wapi ataipata. Mwanakikundi huyo anaendelea kuiambia Mandai TV na mandaitv.com kuwa alimtia moyo marehemu na kumweleza kuwa kufikia jioni watakuwa wameshapata pesa ya kurejesha. Ndipo marehemu akarudi nyumbani kwake, lakini cha kushangaza ameitwa na kukuta rafiki yake tayari amejinyonga na kufariki dunia.
Baba simjuage mtoto wake hata mmoja, ila namfahamu mjukuu wake.
Tukio hili limekugusa kwa kiasi gani? Kwa sababu mara mwisho umesema umezungumza.
Asikwambie mtu. Kwa sababu mimi kama jana jioni nimeachana naye, leo hii napewa taarifa kwamba amefariki na ni mwanakikundi mwenzetu.
Mandai TV inafuatilia taarifa hii kwa karibu ili tuweze kukujuza ni nini kinaendelea kuhusiana na tukio hilo la kusikitisha.